Bwana The African Princess Label ambayo CEO ni Nandy, ameshatambulisha msanii wake wa kwanza kabisa ambaye anafahamika kama Yammi. Msanii huyo amepokelewa kwa mapokezi makubwa. Tuliona jinsi ambavyo Nandy aliandaa kumkaribisha msanii huyo kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, yani kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. So mapokezi yake ni makubwa sana, lakini pia ukiingia kwenye platforms mbalimbali ambazo zinatumika kuweka kazi za wasanii, msanii huyo amekuwa akionekana anafanya vizuri zaidi, na hasa kwenye YouTube pale namba zake ni kubwa kwelikweli, ni sawasawa na wasanii wakubwa. Kwa hiyo kazi ambayo ameifanya Nandy ni kazi kubwa sana. Sasa siku hii ya leo kupitia kwenye ukurasa wa Nandy ameshare video hapa ikimuonyesha msanii huyo pamoja na watu wengine wakiwa wanafanya kama challenge hivi. Hii inaonekana ni moja kwa moja ilikuwa ni idea ambayo wameitoa hawa The African Princess Label. Sasa kile ambacho kinaendelea baada ya video hiyo kuweka Nandy kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika hivi: hanipendi movie, haka ka wimbo bana ni noma sana, linki on my bio. Hiyo ni kama ana muintroduce msanii wake huyu na kuelekeza watu waende kwenye bio kwa ajili ya kuangalia kazi hiyo, lakini ni kama promotion hivi. Sasa Baba Levo kaja kucomment hapa, anasema msanii amepooza kama ugali wa jana, kusindikiza na emoji za kucheka kweli kweli. Nandy akaja kumjibu na kusema hivi: tunampenda hivyo hivyo, pua kama pulizo. Hicho ndo ambacho Nandy akaamua kuja kumjibu Baba Levo. Sasa mashabiki bwana wameendelea kucomment hapa, majibishano na nini, lakini ukiangalia hii inaweza ikawa ni njia ambayo wameamua kuifanya ili kumpromoti Yammi na si vinginevyo, kwa sababu ukiangalia hapa imekuwa ni kama utani hivi, Baba Levo kasindikiza na emoji za kucheka, lakini pia Nandy naye akaja kumjibu pamoja na emoji ya kucheka hivi. Lakini kwa chini kuna watu wengine wamekuja kucomment, mashabiki hawa. Huyu anasema acha shobo wewe, Baba Levo huyo. Huyu anasema da, na kusindikiza na emoji za kucheka. Huyu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Huyu anasema dingi mchawi huyu. Huyu akaweka emoji za kucheka sana pia. Huyu akaweka emoji za kucheka sana. Huyu anasema ndiyo maana utoboi, utabaki hivyo hivyo na uchawa wako. So mashabiki wameonekana kama kuingilia kati kile ambacho Baba Levo amekuja kukifanya, kwani Yammi anatisha na ni wa moto kwelikweli na amepokelewa kinoma noma na mashabiki kwa mujibu wa namba vile ambavyo zinasoma kwenye platform zake. So huenda kile ambacho Baba Levo amekifanya ni kama kumpush tu au kumpa promotion ili watu waendelee kuongelea. So uko na maoni gani kwa kile ambacho amekifanya Baba Levo? Unaweza kuniachia comment yako hapo, utakometisha kinoma noma. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.